Lakini namshukuru pia baba mchungaji kwa kuona vema, kwa kunipa kibali cha kusimama tena leo mbele yenu na mbele za Mungu kwa ajili ya kutumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tujifunze kidogo vile ambavyo Mungu atatusaidia. Baba ameshaomba, kwa hiyo mimi naomba niendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana amani niendelee? Mbarikiwe sana na Mungu. Ujumbe wangu unasema Mungu amekusudia kukutendea mema. Mungu amekusudia kukutendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema tu, Mungu amenikusudia kutendea mema. Mwambie na jirani yako, Mungu amekusudia kukutendea mema. Haleluya. Tutasoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 50 mstari kuanzia ule wa 15. Mwanzo sura ile ya 50 taanzia ule mstari kuanzia wa 15. Na unasema, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtendea. Wakapeleka watu kwa Yusufu, wakanena, baba yao alitoa shauri kabla ya kufa kwake akisema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni wakisema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ujumbe wangu unasema Mungu amekusudia kukutendea mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kibibilia nitoe tu kama brief kidogo, kama maelezo kidogo kuhusu huyu Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtoto wa mzee Yakobo ambaye alibadilishwa jina akaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alikuwa na Yakobo alikuwa na wana 12 na Yusufu alikuwa ni mmoja wa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu Yusufu alizaliwa na mke wa Yakobo ambaye alikuwa anaitwa Raheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini mpaka imekuja mpaka wakaanza kuona chuki kwa ajili ya Yusufu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu huyu alipendwa na baba yake mzee Yakobo. Alipendwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na chanzo cha kupendwa kwake, Biblia inasema Yakobo alimpenda yule Yusufu kwa sababu alimpata wakati akiwa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akamshonea Yusufu kanzu ndefu. Hiyo ndio ilikuwa chanzo cha vita yao au chanzo cha chuki kwa Yusufu. Akawa anaota ndoto mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa na mambo mbalimbali, lakini yale mambo yakawa ni machukizo kwa ndugu zake. Ndugu zake wakamuuza, ndugu zake wakamtendea mabaya. Ndipo hapa tunakuja kupata pointi ya kwamba utusamee dhambi yetu, utusamee makosa yetu. Hili kosa wanaolizungumzia ni kwamba walimuuza, ni kwamba walimtendea vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimtumbukiza mpaka kwenye shimo. Kwa sababu ya nini? Alipendwa na baba. Kwa sababu ya nini? Mzee Yakobo alimshonea kanzu ndefu ambayo ile kwa ndugu zake ilikuwa chukizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo Yusufu akaenda gerezani, akatendewa mambo mabaya huko na huko, lakini bado Mungu kwa kuwa alikuwa na kusudi na yeye, akayaona mema Mungu aliyomtendea. Hata wewe mimi nakuombea, hata wewe mimi leo nasema kwa maombi ambayo tunaomba mahali hapa, Hata kama unapita kwenye changamoto ya namna gani, ishi na neno hili ya kwamba Mungu amekusudia kukutendea mema. Ishi na katika maisha yako ya kwamba hata kama unapita kwenye tabu, ishi na tembea kifua mbele kwamba Mungu kuna siku atakutendea yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yusufu aliwekwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kuwekwa gerezani kuna wakati akaota ndoto, akamwambia ndugu, unapoenda huko ukipata kibali usinisahau. Yule aliyepata kibali akamsahau Yusufu, lakini haikujalisha. Wakati wa Mungu ulipofika, Yusufu akasimama. Yusufu akawa mtu mkubwa, Yusufu akatawala, Yusufu akawa mtu muhimu. Nami ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, nami ninakutia moyo siku ya leo, hata kama unaona kuna mambo ni magumu, hata kama kunaona kuna hali sio ya kawaida, kuna wakati wako utafika. Kuna wakati wako utafika. Hata kama utakuwa gerezani katika biashara, hata kama utakuwa gerezani katika eneo lolote, hutakaa hapo daima. Kuna wakati Bwana atakutoa. Kuna wakati Bwana atakutoa, na wakati wa Bwana ndio wakati sahihi. Tulia hemani mwa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amekusudia kukutendea leo mema. Bwana amekusudia kutendea leo mema. Yusufu hakukata tamaa. Yusufu alipita kwenye nyakati ngumu sana. Unatendewa na ndugu zako, ndugu wa karibu wanakuuza, ndugu wa karibu wanakutendea leo mabaya, lakini liko kusudio la Mungu. Liko kusudio la Mungu kwenye maisha yako. Liko kusudio la Mungu katika kila maisha ya kila mtu. Usiogope. Mchungaji amesema leo kuna kudharauliwa. Kuna watu wanaweza akakufanyia dhihaka. Wewe usijali, wakati mwingine Mungu amekukusudia nini? That is the point. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho Mungu alichokukusudia kwenye maisha yako, hata kama kuna hali ngumu kiasi gani, hicho ambacho Mungu amekikusudia ni lazima litimie. Hata kama watu wakijaribu kuzuia, hata kama watu wakijaribu kukutendea vibaya, mwisho wa siku, wakati wa Mungu, jambo litatokea, jambo litakuwa. Kwa hiyo usiogope. Unaweza ukaangalia ukasema mwaka sasa unaisha, hakuna kitu tulichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko mjini kuna kauli zinasema haishi mpaka. Usikate tamaa, usikate tamaa. Hata kama bado unajiona kuna mahali hapo hivi, mimi itakuwaje? Haijaisha bado, safari bado inaendelea. Usikate tamaa, usikate tamaa hata kidogo. Songa mbele, kuna wakati Mungu atakutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, ninyi kweli mlikusudia mabaya. Kuna watu wanaweza kukusudia mabaya, kuna watu wanaweza kukutendea vibaya, kuna watu wanaweza wakanena mabaya juu yako. Mimi nakushauri usiwalipe mabaya, usiwarudishie mabaya. Wakikutukana usianze na wewe kufunga vibwebwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwarushie ubaya wao, wewe watendea leo mema, wewe watendea leo mema. Yusufu akawaambia, niyo kweli mlinikusudia mabaya, mlinikusudia mabaya, lakini Bwana amekusudia yaliyo mema. Akasema katika Biblia kwamba atawalisha wao na watoto wao. Adui yako mtendee yaliyo mema. Adui yako mtendee yaliyo mema. Usianze kubishana naye, usianze kukimbizana naye. Wewe mtendee yaliyo mema, amuone Mungu wako. Uko kwenye biashara, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanafanya vitu vya ajabu, na wanasema na mimi sasa wataniona. Wewe silaha yako magoti, wewe silaha yako ni Mungu. Haleluya! Usianze kutukana, usianze na wao kushindana nao. Hapana, wao wanaenda kwa waganga, wewe njoo madhabahuni. Wao wanafanya vitu vya ajabu, wewe njoo mlilie Bwana na kuhakikishia kwa jina la Yesu aliye hai, na kuhakikishia leo, katika siku ya leo, Bwana lazima atakutokea. Bwana lazima atakutokea, na maadui zako wataibika, kama vile ambavyo walikuja nduguze wakamsujudia Yusufu, wakamwambia tusamehe. Nami ninakutangazia leo, nami ninasema leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, wote wanaokutakia mabaya, wote wanaokutakia mabaya watakuja mbele zako, watakuja mbele zako, watasema wewe ni mtu muhimu, Tunayemwabudu, wamuone Mungu wetu tunayemwabudu. Yule Elia akasema, na ijulikane yupo Mungu, na ijulikane yupo Mungu. Sio wakati wa kubishana na watu, sio wakati wa kuanza kupigishana kelele na watu kwamba nitafanya. Wewe wanabishana, wanafanya mambo ya ajabu, wewe nenda mbele za Mungu, ambie Bwana nitokee. Bwana Mungu akamwambia usiogope, Bwana amekusudia kutendea leo mema. Kwa hiyo wala usitie shaka, wala usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kuna mambo leo unaona hayaendi, wewe endelea kumtumainia Mungu. Wewe endelea kumtumainia Mungu. Wewe endelea kumuishi Mungu. Mungu amekusudia leo yaliyo mema. Hata kama kuna wakati unaona hivi haya maisha yataenda kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yataenda kweli. Mimi nakwambia yataenda. Mimi nakwambia yataenda. Hatuwezi kukaa kwenye shida hiyo siku zote. Kuna siku tutatoka. Kuna siku mambo yatakuwa vizuri. Hata ile wakati Yusufu angeambiwa yuko gerezani akaambiwa utakuwa mtu muhimu, asingekubali. Lakini yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha. Yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya mtu ni fumbo. Usimtendee mtu ubaya kwa sababu hujui kesho yake. Hawa watu wangeambiwa kwamba Rubeni na ndugu zako akina Yuda ya kwamba huyu ndiye atakuja kuwasaidia, wasingekubali. Leo kuna mtu inawezekana ukamwona ni duni, ukamwona hafai kitu. Sio wakati wa kumpiga mateke, ni wakati wa wewe kumwombea na kumsaidia. Tusitendee watu ubaya, tusiwatendee watu ubaya. Biblia inasema tunapowatendea watu ubaya, ule ubaya utakuwa juu yetu na kwa watoto wetu. Tusiwatendee watu ubaya. Hawa watu walirudi kwa machozi, walirudi kwa hali ya kufadhaisha sana. Yusufu akalia. Inaumiza sana kutendewa ubaya na mtu wa ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaumiza. Kuna watu unaweza ukamtendea mtu ubaya, ukaja ukafikiria hivi huyu mtu amefikiria nini? Lakini neno njema ni hili, Yusufu akawasamehe. Akawasamehe, akawaambia ninyi mlikusudia mabaya, lakini Bwana amekusudia kuwa mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza kwenye maisha yako moyo wa kuwasamehe watu, waachilie, usiwabebe. Usiwabebe watu moyoni. Kuna watu kweli inawezekana wamekukosea katika maeneo mbalimbali, lakini tengeneza moyo wa kusamehe. Yusufu alilia kwa uchungu kwamba hawa ndugu zangu, hawa watu wangu wa karibu wameniuza, wamenifanyia haya, lakini anasema mwisho wa siku akalia sana, akawasamehe. Na mimi nikuombe kwenye ujumbe katika, kama unataka Mungu amekusudia kukutendea leo mema, lakini usiwaweke watu moyoni, usiwabebe watu. Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe nini makosa yenu. Msamaha ni agizo, msamaha si hisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Msamaha sio kwamba najisikia kwamba nimsamehe, najisikia, hapana. Msamaha, unaposamehe unafungulia baraka zako, unafungulia upenyo wako. Lakini kuna watu wakati mwingine wamebeba watu, ni kweli huyo mtu amekukosea na hajaja kukuomba msamaha, achilia, achilia. Kuna mahali Mungu anataka kukutendea yaliyo mema, kwa kuwa yeye amekukusudia mema, lakini akiangalia moyoni mwako kuna watu umewabeba. Kuna watu, ni kweli huyo mtu alikutendea mabaya, kwani hao ndugu zake Yusufu hawakumtendea mabaya? Lakini yeye aliachilia. Na wewe kuwa na moyo huo, samehe watu, usiwaweke watu moyoni, usiwabebe watu, utakuja kupata shida bure. Samehe kwa faida yako, samehe kwa upenyo wako wa kimungu, na huo ndio Kristo. Kusameheana, kusameheana. Samehe hata kama hajaja kukuomba msamaha, achilia, achilia kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya upenyo wako, ili makusudio ya Mungu yatimie kwako vizuri.
Kuna watu wamewabeba watu moyoni. Alinitendea mabaya, alinifanyia hivi. Nakumbuka kweli kuna watu wanaweza kutendea magumu sana. Mimi nakumbuka kuna watu walishawahi kunitendea mabaya. Ndio. Kuna mtu mmoja alishawahi kumchukua nikampeleka mahali kufanya kazi. Kazi zetu hizi za ujenzi. Lakini yule mtu mwisho wa siku akanigeuka akaichukua yeye ile kazi. Mimi ndo nimempeleka. Akanigeuka. Nikafukuzwa pale. Nimefukuzwa na hela upepo. Na kutendea mabaya. Niliniuma sana. Miongoni mwa watu walioniumiza moyo na yule pia aliniumiza. Lakini najifunza na mimi kwenye maisha haya kusamehe. Najifunza kusamehe. Najifunza kusamehe. Ni kweli kuna watu yani utamani hata kumuona. Hata sura yake utamani kuiona. Hata harufu yake tu. Kwa mtu mmoja akaniambia huyu nikimwona natamani nimpige ni avunjikie mbali. Nisimuone. Lakini ameweka kitu hapo moyoni. Rafiki yangu mmoja mwingine akaniambia inabidi tu nisamehe kwa kuwa hata mimi nahitaji msamaha kwa Mungu. Kuna watu wanakwaza, kuna watu na hata sisi, sio kwamba sisi tu ndio tunakwazwa, hata sisi kuna watu tunawakwaza.
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Kwamba sisi sote hapa tuliopo ni malaika. Na sisi kuna mahali tunakwaza. Tena inawezekana wakati mwingine sisi tunakwaza kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana na sisi huko tunakwaza kweli kweli. Ukiona kwamba kuna mahali mtu umemkwaza, kwa kuwa wewe una Mungu na Roho Mtakatifu, nenda kamuombe msamaha. Hayo ndio maisha ya Kikristo. Usijikaushe na kusema tutakwenda tu. Tengeneza, omba msamaha. Nini dhambi zenu nyinyi kwa nini mpate kupona? Kuna mahali lazima tuungamiane rafiki. Kuna mahali lazima uniambie Fred, bwana hapa nalikufanyia ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuungame. Kuna mahali hatutaweza kupona kama hatujaungamiana. Mimi nalifurahi wakati mmoja, kuna mtu mmoja, mtu mzima alikuja akaniambia, naomba nisamehe, nilikukosea. Mtu mzima. Sikutaka kujua kwamba amesema nini. Lakini akaniambia naomba nisamehe, nilikukosea. Nalifurahi moyoni mwangu. Lakini leo sisi wakati mwingine watu wazima inawezekana tukakosea, hata watoto wetu inawezekana tukawakosea. Lakini je, tunapata nafasi ya kukaa nao? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekusudia kututendea leo mema, lakini tuachilie watu moyoni. Yusufu akawaachilia wale watu, akamwambia ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu amegeuza kuwa mema. Akamwambia nitawalisha ninyi na watoto wenu. Akasema nao vyema. Akasema nao vyema, akawalisha wao na watoto wao. Nimekusamehe, lakini sura yako sitaki kuiona hapo. Nimekusamehe, lakini ule mlango pale usiuingie. Mungu atupe moyo wa kusamehe na kuwatendea watu walio mema. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekusamehe, lakini kwenye duka langu usikanyage, mchawi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akawatendea mema. Nimekusamehe, usinipigie hata na simu. Nimekusamehe lakini sitaki hata uniongeleshe. Yusufu akawatendea mema wao na watoto wao. Wao na watoto akawatendea aliyo mema. Huyu hata babake alikuwa hivi naye tumefunga. Asiingie hata watoto, hata maji mtoto wake akija hapa asinywe. Hayo sio maisha. Biblia inasema adui yako akiwa na njaa ufanyaje?
Mlishe.
Mlishe. Utaweza kweli? Utaweza kweli? Kwa neema Alafu nakwambia akiwa na njaa mpe chakula. Amekuja kama Kisimbo na njaa. Sasa inategemea njaa inawezekana ikawa anakuja, bwana, naomba 10,000 hapa. Nani adui yako? Na ni mtu ambaye amekutenda vibaya. Naomba 10,000 hapo nikaa. Adui yako akiwa na njaa mpe chakula. Akiwa na kiu mnyweshe. Unamwona kabisa yule ndiye anayemzibia riziki pale. Inahitaji neema ya Mungu. Mimi yule jamaa ambaye nilimtoa hapa nikampeleka huko, akanifukuzisha kazi, nikarudi mweupe. Inanihitaji neema. Niwe mkweli, tangu siku ile yeye kwanza mwenyewe ananiogopa. Hata akiniona mahali nina kazi hawezi kusogea. Na mimi mwenyewe naambia Mungu nisaidie. Nisaidie. Na nimtoa hapa bebe bebe kwenda bwana kazi hii hapa. Mwisho wa siku yeye ndio kaingia kawa bosi. Mwisho wa siku yeye ndio kaingia kawa tajiri. Narudi nyumbani empty set. Inahitaji neema ya Mungu. Inahitaji kweli neema. Ni kweli nimemsamehe hata nikimwona na vipi salama, lakini kazi. Yeye mwenyewe ananiogopa. Niwe mkweli, yeye mwenyewe anafanyaje? Ananiogopa. Akiniona kwanza tu mwenyewe vipi? Vipi meku? Safi. Umepita. Kwanza mwenyewe ananisalimia kwa mbali. Inahitaji neema ya Mungu. Kwa hiyo pointi ninayotaka kusema hapa, Mungu ni kweli ametukusudia leo mema. Na kweli Mungu atatutendea leo mema, lakini inatupasa tuwaachilie na kuomba Mungu atusaidie wale watu ambao wanatutendea vibaya. Mungu atupe neema tuwasamehe. Atupe neema tuwatendee mema. Tukifanya hivyo, kuna baraka nyingi Mungu ataziachilia kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akawaambia ndugu zake, nitawalisha ninyi na watoto wenu. Akasema nao vyema. Sema na watu vyema. Sema na watu vyema. Mungu amekusudia kutendea leo mema. Sema na watu vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Watendee watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapobarikiwa watendee watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maisha wakati mwingine tuko nayo tunayaishi, lakini wewe ndio mtu unaona kabisa wewe ni mtu muhimu kwenye familia. Labda ndugu, kuna baadhi wanakutegemea. Lakini vile ambavyo unapokea simu zao, haya wewe nao unasemaje? Basi wewe una uwezo, Mungu amekutendea leo mema, amekutendea leo mema, kuna baraka ziko kwenye maisha yako. Watendee na ndugu zako, wasaidie na wengine, wamuone Mungu wako. Lakini wewe hapo ndipo ambapo nawe unasema anapita msumbufu, sema. Akati unajua huyu labda yuko huko kijijini au yuko mahali atakuwa na changamoto. Akati hapo ndipo ambapo unatakiwa kusema, we vipi mambo yanakwendaje? Hebu chukue tusaidiane. Mambo hayo ndio maisha kuwatendea watu vyema. Lakini sisi tukipata ni vyetu sisi na watoto wetu, ni ndugu zetu, tumewacha. Tunatafuta vitu vya kifahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja akaniambia, Wapare, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapare.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Nawapenda Wapare.
Amen.
Mfumo wa kazi.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja akaniambia, jamani Wapare, Mungu awasaidie sana Wapare. Anakuambia pale anawezekana akawa na hela. Anasubiria siku ya harusi au siku ya vitu vya kuonyesha, labda kuna watu wako pale, utasikia hili jambo tunasolve, hili hapa tunasolve, shilingi ngapi? Lakini akupe mtaji wa milioni 1 utashangaa. Hawezi kukupa. Anasubiria mchango wa harusi atoe hata milioni 5. Sasa mchango wa harusi si unaisha pale?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaniambia Wapare wana roho ya hivi.
Tumekombolewa.
Na mkombolewa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mkombolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa kuwa Mungu amewakusudia yaliyo mema, msiwe na roho ya korosho.
Amen.
Msiwe na roho ya kuangalia kwamba huyu atafanikiwa atazidi. Hapana, wewe mshike mtu mkono, hata kama akikuzidi, lakini baraka na wewe utazipata. Mungu amekusudia yaliyo mema. Mungu amekutendea yaliyo mema. Wewe basi ndio unataka uwe ndogo pale. Nini? Mambo yanakwenda vizuri. Tukuinda ngeji, tukuinda. Yaani kwamba tunakusubiria wewe bwana uje usolve mambo. Lakini mtu akikuomba, bwana naomba 50,000, naomba laki niongezee kwenye mtaji, naomba milioni. Hapana bwana, wewe na wewe msumbufu, unasubiria siku ya vitu vya kifahari. Hayo sio maisha. Washike watu mkono, wasaidie kupiga hatua kwenda mbele. Washike mkono, wasaidie watu kusonga mbele. Hata kama kuna ndugu yako unaona hana uwezo wa kumsomesha mtoto, mchukue mtoto, wewe una uwezo, mchukue, mpeleke shule. Watu wanasema ubaya hauozi. Mimi nasema hata wema hauozi. Ukimtendea mtu wema unaishi. Ukimtendea mtu ubaya unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze, Mungu ametukusudia kutendea yaliyo mema. Tusikate tamaa, tusonge mbele. Na Mungu anapotubariki tukiyaona mema ya Mungu, tusiache kuwashika na wengine mikono. Tusiache kuwasaidia na wengine. Tusione wengine kwamba hawafai, bali tuwasaidie. Kuna wakati huyu Yusufu anasema nitawatendea mema, akawatendea wao na watoto wao, alafu akasema nao vyema. Vipi wewe ukipata hela? Vipi wewe ukizipata baraka? Unasema na watu vyema?
Amen.
Niko Moshi, nitakucheki baadaye, nitakucheki baadaye. Huyo umekimbia. Baadaye tena hiyo humcheki. Baadaye tena humpigii. Kaa sema na watu vizuri, watendee watu yaliyo mema. Watendee watu vizuri. Mungu akikubariki, kwa kuwa Mungu yeye amekusudia kukutendea yaliyo mema, atakapokuinua, atakapokusaidia, samehe, wasaidie watu wengine wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Una chakula hapo ndani, una chakula, kuna watu hawana chakula, au vyovyote vile, washike mkono, wasaidie. Haya mahindi yako ya mwaka mzima, wewe unajua utafika mwaka huu, unajua utamaliza mwaka. Nani hapa anasema mimi jamani, mwaka huu natoboa? Hakuna anayejua, maisha yetu ni fumbo. Umeweka mahindi hapo, unasema na kuna mtu ana njaa, kwa nini usimsaidie? Kuna mtu kabisa unamwona ni muhitaji, kwa nini usimshike mkono? Mimi naliona kitu kimoja kwa bibi yangu, nikasema hichi kitu ni chema sana. Siku moja bibi yangu kavuna mahindi, kaniambia, bwana njoo bwana uje unisaidie kupukuchua kwa mashine. Unisaidie kuweka kwenye magunia nini? Tukaweka, akapata gunia kadhaa. Alipopata akaniambia, hili gunia liache hapa, tawaita wahitaji, nitawapa hili gunia moja.
Amen.
Wahitaji. Kuna watu na akaniambia kuna watu na wajua ni wahitaji. Gunia moja amelitenga,